Naam, bila shaka basi umewadia wakati wa pita pita za kwangu, natumai basi ushwari tupate kuendelea kwa pamoja. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, asubuhi leo nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu basi nianzie katika eneo la Kisiiki kule Yatta. Watu wa Yatta mpo? Kisiiki kule Yatta, ambapo basi kuna kisa kimoja, kina kioja kimoja cha hapa basi, ambapo jamaa mmoja maarufu kwa ulevi alipofika nyumbani akiwa amebeba msalaba na kuupigilia kwenye paa la nyumba yake na kutangazia majirani kwamba amegeuza nyumba yake kuwa kanisa. Jamaa huyo alidai alipata ufunuo kwamba atakuwa mhubiri hodari na alianza kufanya maombi huku akitabiri kwamba watu wengi watatoka nchi za mbali na kuja kwake kupokea miujiza ya ajabu. Watu walimshangaa huku wengine wakidai alikuwa amefadhaika, lakini akawaambia akili yake ni timamu. Yaani unajua jamaa alikuwa na mwongozo wa ulevi, maana anajulikana ni mtu ambaye akichapa mtindi anapita akiongea kwa barabara akiimba nyimbo kama nyimbo Zakayo alipanda mtini hivyo. Kwa hivyo anapenda vitu kama hizo, lakini sasa ninapoangalia pale eti amekuja amechukua ameenda akatafuta msalaba vizuri akapigilia kwa nyumba yake. Lakini sometimes watu wakilewa, ai. Anyway, Mungu ana watu wengi na anatupenda sote. Anyway, God can use anything, sikatai, lakini ai, tafakari zaidi, tafakari zaidi, ulimwengu na mambo haya. Naam, sio wote wasemao Bwana Bwana, ni maandiko, hasemi kitu. Kwa hivyo chunga sana. Nikapotoka kule eneo la Yatta nikafika eneo la Malindi Kilifi. Malindi Kilifi kuna kisa kimoja kilitokea eneo la Malindi ambapo basi yasemekana kwamba kuna mwanadada mmoja wa hapa anajuta kupata ujauzito. Alipata jamaa ambaye basi alikuwa mpenzi wake, wakawa na ni mchumba wake, wanapanga kuoana, na kibahati akafika mahali akajipata ni mjamzito. Na alipofika mahali, of course walikuwa wanapanga kuoana, akajipata amefika pale. Na baada ya kuwa mjamzito akafika mahali, baada ya kufanya utafiti akagundua kwamba kumbe huyu ambaye ni baba mtoto wake to be, ambaye ni mume wake, ambaye walikuwa wanapanga kuoana, kumbe ni jambazi sugu. Na ndiposa vijana ni vizuri kabla ufike mahali useme oh, mimi nataka kuolewa na huyo, oh, ati huyu ataokoka tu ama ameokoka. Chunga sana. Maana angalia huyu amejipata ni mjamzito, na saa hizo baba mtoto wake to be ni jambazi sugu, anatafutwa na polisi. Haya, please take care, chunguza kwanza, usije ukakimbia tu ukasema oh, love at first sight, utajua hujui. Haya, acha niachie pale, tafakari zaidi. Nikimalizia eneo la Shanzu Mombasa, bado kule kwa pwani, ambapo kuna mwanadada mmoja wa hapa ametishia kumwacha mumewe akisema amegundua kuwa hawezi kumlinda akiwa katika hatari. Demu huyo alisema haya alisutwa na jamaa huyo asiye na akili timamu. Kuna wakati mmoja wakiwa kwenye hoteli wametulia, kuna jamaa alikuja pale na akili, yule anakaa kama mwenda wazimu, akaanza kumsumbua sumbua na mume wake anaangalia tu ile mume wake anasema sasa huyu mwanaume aina gani? Mimi nafikiria nikiwa na wewe ni security, mwanaume ni security. Lakini sasa hakuna ulinzi unanipa, huko tu hapo umekaa tu, mimi nasumbuliwa hapa. Kwa hivyo ni kama mimi nitakuacha tu. Hii mliona kwa sababu ya security. Sasa si ungeolewa na polisi akulinde. Lakini wewe mwanaume aina gani? Mke wako anavamiwa na uko tu hapo. Ai, okay. Haya. Semi kitu. Ni katika pita pita za kwangu, tafakari zaidi. VMM ukipenda Victor Mandala. Tunasema kuishi vingi kuona mengi, na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Ama kweli navyosema ulimwengu na mambo, au sio? Yaani dada anatishia kuacha mume wake, kisa na maana ni kwa sababu eti anaona ni kama hawezi mlinda. Huyu jamaa si security kwake vizuri. Tafakari zaidi. Anyway, si angeolewa na polisi basi ndio apate ulinzi. Lakini pia mwanaume ni security kwa nyumba. Sasa haya ni kwenye pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Ama kweli leo ndio ile siku. Make sure you subscribe, click notification bell, copy the link and share. Unijuze lipi limekubamba zaidi. Wewe unaonaje? Dada huyu angeolewa na polisi au vipi? Tafakari zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share. Weka comment yako hapa chini, nijuze tu kule ambako upo na lipi limekubamba zaidi kwa hayo yote. Na hapa juu kuna link, make sure ume highlight, copy and share. Na Mungu akutende wema. Share kwa timeline, TikTok, wherever, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo mi hapa ni VMM, subscribe. God bless you. I love you all.
Kwenye pita pita za kwangu.